Dar24, taarifa bila mipaka.
Juu ya hali ya usalama barabarani katika nchi yetu. Hivi karibuni kumetokea matukio makubwa ya ajali za barabarani ambazo zimehusisha mabasi yanayofanya safari za mikoani na kusababisha vifo vya watu wengi pamoja na majeruhi. Tukio la kwanza ni ajali iliyotokea tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2016 majira ya saa 8 usiku huko wilayani Misungwi mkoani Mwanza, ambapo basi la kampuni ya Super Sami likitokea Shinyanga kwenda Mwanza lilipata ajali kwa kuacha njia na kupinduka na hivyo kusababisha vifo vya watu watano na majeruhi 13. Aidha, mnamo tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2016 majira ya saa 6 mchana huko maeneo ya VETA Dakawa katika barabara ya Dodoma Morogoro mkoani Morogoro, malori mawili yaligongana na kuwaka moto na kusababisha vifo vya watu watano, na baadaye takriban masaa 8 baadaye katika eneo hilo hilo siku ya tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2016 majira ya saa 9 usiku basi la kampuni ya Ota lilipata ajali kwa kuyagonga mabaki ya malori yaliyopata ajali na kubaki eneo hilo la tukio, na hivyo kusababisha vifo vya watu 6 na majeruhi 6. Ajali mbaya zaidi ni hii ya jana ya tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2016 iliyotokea majira ya saa 8:15 mchana huko maeneo ya Maweni Kintinku mkoani Singida. Mabasi mawili ya kampuni ya City Boys yaligongana na kusababisha vifo vya watu 30 na majeruhi 54, ambapo hadi leo wamebaki majeruhi 33 wakiendelea na matibabu. Kati yao majeruhi 7 wana hali mbaya wakipata matibabu katika serikali ya mkoa wa Dodoma. Kwa ujumla, ajali hizi tatu zimesababisha jumla ya vifo vya watu 46 na majeruhi 73. Idadi hii ya vifo na majeruhi ni kubwa katika kipindi hiki kifupi cha wiki moja tu. Ukiangalia kutoka tarehe 28 mwezi wa 6 mpaka tarehe 4 mwezi wa 7 ni kipindi kifupi sana. Jeshi la polisi linawapa pole wafiwa wote kutokana na ajali hizo, na pia tunaombea majeruhi wote wapone haraka. Kwa uchunguzi wa awali, ajali zote hizi zimechangiwa na uzembe wa madereva pamoja na mwendokasi. Ni dhahiri madereva wamekuwa wakikiuka kwa makusudi sheria inayowataka kuendesha kwa mwendo usiozidi kilomita 80 kwa saa. Mfano, basi ya kampuni ya City Boys iliyokuwa ikitokea Kahama kuja Dar es Salaam, ambayo ilihusika katika ajali iliyotokea maeneo ya Maweni Kintinku. Kabla ya ajali, basi hilo lilikamatwa Singida mjini ikiwa na mwendokasi wa kilomita 122 kwa saa, na dereva aliandikiwa faini na akalipa ya shilingi 30,000. Na baada ya kulipa faini hiyo aliendelea kuendesha kwa uzembe na mwendokasi hadi ajali hii ilipotokea.